Karibu sana mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Darubini ya Channel 1. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi inachunguza kesi za ufisadi zinazohusisha zaidi ya shilingi bilioni 100 katika taasisi za serikali na serikali za kaunti. Katika ripoti ya muktasari wa uchunguzi ya kipindi cha mwaka wa kifedha wa 2023 hadi mwaka 2024, tume hiyo imesema ilipokea ripoti 5,171 ambapo kati ya hizo kesi 534 zinakaguliwa na 25 zimeainishwa kama kesi zenye athari kubwa kiuchumi. Ripoti hiyo pia imeonyesha kuwa magavana 25 wa zamani na wa sasa wanachunguzwa na tume hiyo.
Ripoti ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imefichua uozo ndani ya ngazi mbili za serikali huku utoaji hongo ukiongoza.
The forms of corruption, you can note from the graph that bribery still stands as the most prevalent form of corruption.
Tume hiyo imetaja taasisi 9 ambazo mifumo yake ina uwezekano mkubwa wa kutumiwa vibaya. Wakati wa uzinduzi wa taarifa za kifedha za mwaka 2023 mwaka 2024, afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC Abdi Mohamud alithibitisha kuwa maafisa wa uchunguzi wametumwa katika afisi za halmashauri ya ukusanyaji mapato nchini KRA, huduma za afya za bandari katika uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA, huduma ya kitaifa ya polisi, idara za usajili wa ardhi, hospitali ya matibabu maalum ya Kericho, halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA, vituo vya kupima uzani vya halmashauri ya barabara kuu KENHA na serikali ya kaunti ya Nairobi, ambako vipimo vya uadilifu vitafanywa kwenye mifumo yao.
Even if those institutions are, they always top whenever we do the surveys in the corruption perception survey, we will not give up. It is our job to ensure that we keep on pushing together with the management of those institutions so that we reduce the levels of corruptions in those institutions.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, tume ilipokea ripoti 5,171 na kuchagua kesi 534 kwa ajili ya uchunguzi, ikiainisha kesi 25 kuwa na athari kubwa. Juu kwenye orodha ni matumizi mabaya ya shilingi bilioni 26.5 katika shirika la ustawi wa maji la Tana Athi katika utoaji wa zabuni za mradi wa maji wa Ruiru 2, mradi wa maji wa Karimenu na mradi wa maji wa Kitui Matuu. Katika nafasi ya pili kwenye orodha hiyo ni shirika la utangazaji la Kenya KBC ambalo linachunguzwa kwa madai ya kuhusika makubaliano ya shilingi bilioni 19.2 katika mwaka wa kifedha wa 2005 na 2006 na kusitisha ubia katika KBC na shirika la Channel 2 Group mwaka 2009 ambao ulisababisha madai ya malipo ya dola milioni 150 mwaka 2012. Katika nafasi ya tatu ni mpango wa faida ya kustaafu kwa wafanyikazi wa shirika la reli nchini wa shilingi bilioni 8 ambao wapelelezi wanachunguza uuzaji usio halali wa kipande cha ardhi chenye ukubwa wa ekari 139 eneo la Makongeni, kaunti ya Nairobi, na afisa mkuu mtendaji mnamo wa mwaka 2021, mwaka 2022 na mwaka 2022, mwaka 2023. Ripoti hiyo ya kurasa 212 pia inaonyesha kuwa EACC inawaandama magavana 25 wa zamani na wa sasa kwa madai ya utoaji hongo, uhalifu wa kiuchumi na mienendo isiyozingatia maadili. Katika ngazi ya kaunti ya serikali ya kaunti ya Kajiado inachunguzwa kwa kupotea kwa shilingi bilioni 2.3 kutokana na zabuni zilizotolewa kwa kampuni mbalimbali zinazohusishwa na maafisa wakuu katika kaunti hiyo. Kaunti ya Nairobi ni ya pili kwa matumizi mabaya ya shilingi milioni 93.4 pesa za umma kwa malipo yasiyo halali kwa kampuni 13 ambazo hazikuwasilisha bidhaa au kutoa huduma wakati wa mwaka wa kifedha wa 2022 mwaka 2023.
We have observed an emerging trend and pattern where public officials are enrolling the members of their families, their children, their wives, their husbands, their relatives, to be their proxies in stealing from the public.
Katika kipindi kilichoangaziwa, tume hiyo iliwasilisha faili 126 za uchunguzi kuhusu rushwa, uhalifu wa kiuchumi na mienendo isiyozingatia maadili kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma, ikipendekeza mashtaka dhidi ya watuhumiwa ambao faili 104 zilipendekezwa kwa mashtaka, 8 kwa hatua za kiutawala na 14 kufungwa kutokana na kuchelewa kwa maamuzi. Taasisi hiyo ya kupambana na rushwa pia imerejesha mali iliyopatikana kwa njia zisizo halali na utajiri usioelezeka wa maafisa wa umma wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.9. Tume hiyo pia iliwasilisha kesi mpya 47 ili kurejesha mali inayokadiriwa kuwa ya thamani ya shilingi bilioni 9.2.
Refuse to be silenced by receiving proceeds of corruption as donations to your religious institutions and programs, projects. And when we receive some of these donations and contributions, we need to find out how it was all acquired.
Abdiaziz Hashim, Darubini.